Nikuletea neno kwa jina langu naitwa Stella Ngonela, mchungaji. Bwana ameniita kunena mema kwa wanadamu. Kwa hiyo naomba sana majira haya, chukua Biblia yako, twende kwenye maneno ya uzima. Fungua ile Warumi sura ile ya 10 mstari kuanzia ule wa 11, neno la Mungu linasema, kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hata tayarika. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? 15. Tena wamhubirije pasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Haleluya! Jumbe wangu jioni leo, umwiteje yule usiyemwamini? Umwiteje yule usiyemwamini? Watu wengi wanasema naomba Mungu, naenda kumuita Mungu. Jamii, kipindi niko kwenye dini nilikuwa nasema naenda kuomba Mungu, kumbe hata Mungu nilikuwa sijamwamini, na nilikuwa najiamini kana kwamba naenda kuomba nani? Kumbe huwezi kumuomba usiamini, mpaka umwamini kwanza unaenda kumuomba. Haleluya! Na wengi mdomoni wanasema nimemwamini Mungu, nimemwamini Yesu, lakini njoo yale anayoendea na kuyaishi, kama inavyosema Yakobo 2:14 kwamba imani pasipo matendo imekufa nafsini mwa mtu, wala haiwezi kumwokoa. Kwa hiyo mtu yeyote anaenda kumwita Mungu lazima mwamini. Haleluya, haleluya makutano. Kama hujaamini yeye ndani ya moyo wako na hauna imani yenye matendo, huwezi kwenda kumwita na hata itika. Mungu wa mbinguni akusaidie kuelewa chini leo. Mtu anaenda kwenye dini huko ameamini uchawi na ana maelekezo ya kuloga, hapo asema nimemwamini Yesu, wakati anayefanya sio ya Yesu. Ana hirizi kiunoni, anaenda kusali. Ni mambo ya ajabu, na ana maelekezo ya ile hirizi. Hiyo ndio imani alionayo ya uganga. Hiyo mdomoni anasema muamini nani? Huyu mtu atakienda kumwomba Mungu, labda ataomba Mungu aliyempa hirizi, sio yeye aliyemuumba. Na hawezi kumwona Mungu aliyemuumba kwa sababu hajaingia kwenye imani ya nani? Ni mzinzi, anaona. Akasema nimemwamini Mungu na mimi naenda kuomba. Kwa neema jioni ya leo, kwa unayesikia, cha kwanza itumwite lazima kumwamini, na tunakuwa na imani yenye matendo, kutenda na kuenenda sawa na yule uliyemwamini. Tuliamini waganga, tutembea na maelekezo yao. Mmoja wapo ni mimi. Nilienda kwa waganga kama unavyoenda mpaka leo. Ile ilikuwa ni imani, naelekezwa mambo niyashike, niyatende, niishi naye. Wendi na mganga kwako, nenda na imani ya uganga, maana amekuaminisha. Tulikuwa na imani za majini, unachukua uvumbo na choma unafanyia ile ni imani. Na hapo hapo mtu anataja na Mungu tena wakati ameelekezwa majini. Huyo sio Mungu aliyekuumba. Na huwezi kutoka kwenye uovu. Hata ukisema naomba, uko kinyume na Baba wa Roho. Niko jina moja leo la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Lazima kubali kumwamini ili umwite unayemwamini. Anasema ukiita anaitika. Yeye ni tajiri kwa wote wamwitao, anampa kila mmoja sawa sana haja yake. Watu wengi wanasema namuita Mungu, naomba Mungu, wakati hajaamini Mungu. Mmoja wapo ni wewe unayemsikia leo. Hiyo hilizi ni Mungu. Mamizizi ulionayo nyumbani, na ukasema Yesu ni Bwana. Usiku anapeperuka na nyungo kwenda kuroga watu na kalia wengine, halali hata kwenye kitanda chake. Ndio anaimba chako tumaini sina irada, na hii sio tumaini ulionayo. Watu wana vituko, wanamfanya Mungu kama mwanadamu. Ndugu yangu, chukua hatua leo. Sio mwanadamu, ni Baba muumbaji.
Na hakuna kwake kilichofichika. Anakujua, ananijua kuliko nilivyojijua. Kiangalia na nyuso, sema nyusi zangu nzuri, hata hujui ziko ngapi. Na nywele kichwani, uelewi ziko ngapi, mwenyewe anaelewa. Lazima kubali kumwamini yeye moyoni na kutembea na maagizo yake. Hapo tukamwita taitika. Yeye ni tajiri kwa wale wamwitao katika roho, akiwa ameingia kwenye imani. Sio kusema namuita Mungu, kinachokuendesha sio maagizo ya Mungu. Huwezi kumwona Mungu na huna Mungu na utashinda dhambi na jehanamu utaenda tu. Yuko mwanaume mmoja ukimwamini yeye moyoni na kutenda maagizo yake ni tajiri kwa wale wamwitao. Amesema kila anayeliita jina lake ataokoka. Kanuni sio kuliita jina lake huku hujaliamini. Wote wote, hata watu wa dini wote wataja Yesu. Mimi nampenda Yesu. Wana namna za namna mbalimbali za dini, lakini mdomoni anasema anampenda nani? Hivyo huwezi kumwona na hutakuwa na wokovu. Ndio maana sema nampenda Yesu uko nalewa, nampenda Yesu uko na zini, nampenda Yesu uko na shinda kwa waganga, umezindika lijumba, wewe mwenyewe unaitwa malaya, na mdomoni anasema Yesu nampenda. Kanuni sio hiyo. Tunageuka kutoka kwenye uovu, tunamwendea tuliyemwamini. Tembea na maagizo yake, tembea na sheria yake. Tunapomwita ni tajiri kwa wote wanaomwita, masikini na tajiri, msomi na asiyesoma, yeye ni Bwana wa wote wenye mwili. Kila anayelitia jina lake anapata wokovu kwake Bwana. Wokovu wa kutatua shida ulionayo hauko kwa mganga wa kienyeji. Hata yeye ameelemewa na mizigo, hawezi kukuokoa na shida ulionayo. Ni moja tu, tajiri kwa wanaomwita, kila mmoja na shida yake anamwendea. Msalabani alisema amekwisha, ili mwanadamu aokolewe. Ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukiingia kwenye hiyo imani, uko wokovu, unaokolewa na shida ulio nayo. Mwingine alisema sielewagi kwanza hiyo maombi cha walokole, mnavuruka vuruka kuomba makelele makelele tu, hamna utaratibu. Wana ustaarabu kwenye dini yake. Kwa hiyo anasema yaani sisi tunaomba vizuri, tunaomba kwa utaratibu, alafu tuna sala maalum. Yeye ni tajiri kwa wanaomwita. Unaelewa maana ya tajiri? Maana yake atakutana na shida ya kila mmoja, maana vyote anavyo, na hatuna saa ulizopanga wewe. Tunamwita kulingana na shida niliyo nayo, aniokoe, aniponye, anitetee, anilinde. Tunatofautiana shida, tunamwita tajiri. Kila anayemwita yeye kwake uko wokovu. Bwana, tunaliendea jina linalopita majina yote. Hatuna kanuni ya dini kama hiyo. Nikamuuliza, haya, mna utaratibu wa dini? Sio wana sala Baba yetu, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, utusamee kama tunavyowasamehe. Hajawahi samehe hata siku moja. Hizo sala ni usali. Unasali huko na zini, unasali huko na lewa, sala za utaratibu wa dini. Unasali huko na loga na kurogwa. Eti ni Mungu anayemwita huyu? Sio Mungu aliacha enzi na mbingu, kimwita anaondoa dhambi, anageuza mitazamo ya mwanadamu, anakuwa kama mwingine. Bwana, maana amesema, tazama mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya, kale anaisha. Yaani wewe unaenda kumuita baba wa roho tajiri, kwa kila kitu hapo umepanga sana. Inawezekana kama mna sala moja, eti mkienda kuomba shida hivi hapa shida zinalingana wote. Mmoja ameolewa, mwingine binti, mwingine kijana, mwingine mwanachuo, mwingine mwanafunzi, mwingine baba. Hivi hao wote shida zao zinalingana, na hiyo sala inapeleka shida zao. Hayo maigizo ya dini. Mungu haiko kwenye maigizo, ni pure original. Tunamwendea kama baba wa roho, atatuae shida tulizo nazo. Yeye ni Alfa na Omega. Ukija kwake utakuwa salama Bwana. Tukishamwamini akili zinafunguliwa. Unajua, na mimi kipindi niko kwenye dini nilikuwa naona najua sala kweli, umepangiwa sala za asubuhi, za jioni, eti mnazo naweza kulala eti sala za asubuhi na za jioni naweza kulala.
Alafu wote mnasali aina moja. Sio hivyo. Mungu aliyetufanya mpaka leo tupo amesema tumwite, lakini hatuwezi kwenda kumwita mpaka tumwamini. Tutoke kwenye imani ya uganga, toka kwenye imani ya majini, uamini Mungu. Toka kwenye imani ya mizimu. Naenda kwenye makaburi, baba naliza lolo nione shida yangu hii. Sasa wewe umetoka kwenye kaburi na Mungu tu unamhitaji, na yule aliyekuwa anaita kaburini. Mambo ya ajabu wanadamu walioamini. Nimewahi kumuona mmoja mpaka nishangaa. Amevalishwa kimdoli kama ka mti kamechongwa, amevalishwa hivi. Alafu nauliza akanini, anasema ni doli. Maana ni vitu vya ajabu. Huyu ana dini. Nikasema sikuelewi. Ni doli, si kimti hiki. Kimechongwa, kimewekwa na kamba nzuri kabisa kama kahirizi fulani. Hamna dada, huyu ni doi, nakula naye, nalala naye. Na dini anayo. Huyo sio Mungu aliye naye. Haya maelekezo ya kipepo. Nikaanza doi, sikuelewi, hebu nieleze. Tulizaliwa mapacha. Mimi ni kubwa, alikuwepo na doi. Sina ulifanywaga hivyo vyote. Asema siku akafa doi, siku anapokufa doi waituunganisha. Yaani tunamuunganisha aliyekufa na aliye hai. Yeye ni Mungu wa walio hai, wala si Mungu wa wafu. Maana baada ya kifo ni hukumu, na hatuna mahusiano na wafu. Bwana yuko aliye jioni ya leo haweza kukuokoa, kukutoa kwenye imani za udanganyifu, imani za upotevu. Umepotea na hiyo imani ulionayo. Kama unayo dini, bado utaishi na dhambi, maana ulichoaminishwa sio Mungu. Haya ni mafunuo ya kuzimu, ni udanganyifu wa Ibilisi, na ameua watu wengi na kuleta mauaji makubwa shetani. Wiki tu iliyopita nilikuwa nashuhudia wiki hii Mbeya, kijana mmoja amemuua babake mzazi. Ameambiwa na mganga, babako ndiye anayekuroga. Wametafuta mapanga kumkata, amuue aliye anayemloga ili aitawe salama. Wameaminishwa wewe ndiye anakutesa wewe. Kati mganga na mchawi kwa kitu kimoja, ni ofisi moja, kudanganya wanadamu, kuweka kwenye mauaji, kwenye hatia kila leo. Hata na jirani yako ongei naye, ushaambiwa kwamba anakuroga, kufitinisha watu. Yuko Baba aliye hai milele, ukija kwake tuna amani na watu wote Bwana, na tunaambia tubu, acha kuroga, tubu, acha uchawi, tubu, acha uganga, tubu, acha uzinzi ulionao, na hilo ndio pendo la Mungu kwa wanadamu. Na unamwambia mtu huna hila yoyote, kama ndugu yangu umepotea, hiki ulichoshika, hizi hilizi hazitakuokoa. Pokea Yesu ndani ya moyo, huna hila. Niambie imani yako ulionayo ya uganga, umefarakana na watu wangapi? Una uadui na watu wangapi? Hata asalimiani naye. Ndiye anayetesa maisha yako. Anayetesa maisha yako ni shetani, njoo ufunguliwe fahamu. Mganga aliyekuambia hayo na huyo mchawi wako kitu kimoja, na wote wameibiwa na hawana shida, ni nguvu ndani yao. Yuko Alfa na Omega, aliyeshinda kifo na mauti, anasema njooni kwangu na walemewa na mizigo, kwake liko pumziko Bwana. Nafsi ya mwanadamu inakuwa na amani, tunakuwa na amani na watu wote pamoja na huo utakatifu. Chuki imeondolewa ndani. Unamwambia mtu ukweli, Mungu amekwambia nini, bila kuangalia sura aliyonayo na nani unaipeleka pendo la Mungu kwake, hata kichukia yeye, wewe una amani, maana una mfalme wa amani. Tuna Bwana wa mabwana, tuna mshauri wa ajabu aliye hai milele, atembea na neno lake na kuishi katika imani ya huyo aliye hai milele. Imani sio na majuto, na karama yake si ya majuto. Kwake ni amani, kwake ni furaha ndani ya moyo wako. Tunafurahi katika Bwana siku zote. Amesema tufurahi. Filipi 4:4, furahini katika Bwana. Tena anasema furahini, maana anashughulika na mambo yetu. Mzani wa chawi, mnaelewa? Halali Kristo, halali usiku na mchana kwa ajili ya Israeli. Mtu akiingia kwenye hii ibada yuko kwenye usalama, na atamuita ataitika, na ni tajiri kwa wale wanaomuita, walioingia kwenye imani. Sio wewe hivyo hivyo danganywa kwenye dini. Una dini, imani inayokuendesha si ya Mungu. Dini unayo ambayo inatembea na hirizi. Zingine hirizi za dini, dini zenyewe zina hirizi za kuwapa watu, ituombage hivi, ufatage haka, hizo ni hirizi.
Mtu mwenye shida, hata wewe ukija kwangu kuomba huwezi kuelekezwa mtu ombe hivi, wewe unaelewa shida ulio nayo. Unaeleza shida, una chumvi, unasema mchungaji naomba chumvi, kwangu inaisha chumvi. Unaelekezwaje na mtu eti omba hivi? Anaelewa shida zako? Yuko na mbingu tunamwendea kama Baba wa Roho. Anasema anamwita wote, Myahudi na Myunani, maana ni Bwana wa wote, hana upendeleo Bwana. Hata kama unakaa kwenye soropu inayovuja, hata kama kiti huna, tukienda kwake hamna upendeleo, anatupa wote sawa, hakuna upendeleo kwake. Mwanamke na mwanaume wote ni mali yake, tukienda kwake hakuna upendeleo. Namweleza shida nilionayo, Baba simama nao, niokoe na hii Bwana, nataka nitembee kwenye njia zako. Yesu nisaidie, kataa kiu ya dhambi, malaya sitaki, tamaa toka kwa jina la Yesu, nisaidie. Yeye ni tajiri, anaweza kuondoa kiu ya dhambi tunayemwita. Haleluya. Na mtu huyu akishakatwa kiu ya dhambi, anaanza kuendeshwa na Kristo, kila kitu atamweleza. Bwana nilinde na watenda hivi, nilinde na wawangaji hawalali kwenye nyumba zao, kuotea watu. Tunaye anayetuokoa na hao. Lazima muamini uingie kwenye imani yake. Sio unafanya mambo sio ya kwake, hapo unasema Baba nilinde, wewe ni Mungu, we Mungu. Hata unayemwita sio yule aliyekuumba. Hiyo ni miungu. Maana unaishi mambo yaliyo kinyume na Mungu wa kweli. Na Yesu yeye ni wokovu kwa wanadamu, maana amesema kila aliyeniamini hatatayarika Bwana. Hatutayariki, hatufezeshi, tunakuwa imara kwenye imani. Yaani hata mchao ambao anamuogopa mtaa wote haumuogopi hiyo, maana naye atakaye kuokoa na huyo. Na ni mfalme wa wafalme, hana mchawi wala mganga. Yeye ni yote katika yote. Kwenye bahari akitembea unatania huyo. Bahari unasikia, acha njia hapa, watu wangu wapite. Maana alikuwa mwokozi wao, alimwamini Israeli. Bahari kasema tunakujua umetuweka. Unadhani tunasema yote Mungu, wewe tuache njia. Maji akaweka ukuta huku na huku, Israeli wakavuka paka. Ukiwa na huyu, waingia kwenye imani yake, uko salama. Hapana uchawi wala uganga. Si ya Yakobo, si ya Israeli, wako matendo makuu ya Mungu. Kwake tunakuwa salama Bwana, hatuvai hirizi, hatuchanji cheo, tunazinduka kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi. Sio kama wewe ulivyo, nikupeleka damu kwa waganga kila leo, uhai wako huko huko. Yaani mwanadamu uhai wake amepeleka kwa mganga, kwenye madhabahu ya mganga wa kienyeji amepeleka damu, wengine mpaka na viungo vyao, alafu pia yule mganga amempa na maneno ya kutembea naye. Oh, yaani wewe umeumbwa na Mungu, unamilikiwa na mwanadamu anayekufa, na amekuaminisha mambo ya kuzimu, naishi nayo, uko salama wewe, umebaki na dini wengine za kiokole kabisa. Na tunaini ya Yesu kwa mganga anaenda kufanya ni muongo wewe. Mnafiki na mbingu hiyo. Mbingu si ya walokole, mbingu si ya wachungaji, mbingu si ya maaskofu wala wahubiri wa Injili. Mbingu ni ya watakatifu walioingia kwenye imani ya Yesu aliye hai, wakatembea na sheria yake na kuishi na Bwana wa mabwana. Wamekataa uovu, sio walokole. Na mimi nasalilaka nasalila walokole lile. Mbona tembea na maelekezo ya waganga? Wai umeweka kule. Mtu anatembea hivi, hii dawa isemeje? Hii ya kuogea, hii ya kuweka kwenye keko, hiyo kachimbie kona. Hivi wewe una Mungu hapa? Maelekezo haya ya Mungu ulio nayo. Fungulie fahamu, elewa kinachosemwa. Umeibiwa, umetokwa, uko kwenye imani za kuzimu zisizo na wokovu wa nafsi yako. Hiyo ni mauti na hujawa salama. Tobu, geuka leo. Tobu kwa na imani ulionayo toka leo, imani iliyojaa mauti. Hapo huyo anaenda na kwenye dini yake. Praise team ndio kucheza mbele yetu, wala angalii praise team, hana shida sauti unazocheza. Kinachokuendesha ni imani ya nani? Ni ya Mungu aliyekuumba hivi. Hili zinazovaa hizi, na mizizi ulionayo haya, maelekezo haya kipepo, maagano uliyofanya kuzimu hayo. Watu wamechimbiwa, wengine wakazikwa mpaka hapa, wanaanza kumwagiwa maziwa na damu za kondoo, wanafanya maagano na kanisani hiyo. Tumaini na kutumaini, acha madoido.
Acha uongo. Na lile agano ulimwagia damu ya kondoo na maziwa, ukazikwa nusu, ndio hujalifunua. Kwa bado uko kwenye lile agano, ile imani. Mungu sio wa maigizo. Tulifanya hayo kwenye dini, hatukuwa salama. Mimi mwenyewe nilifanya maigizo, nilikuwa naomba nisichojua. Na mimi nilikuwa ile wanaita dini ile, fanya da ti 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 ti, na chini sauti za watu na karungu unafanya hivi ti ti, tumaini letu. Hata tumaini si yeye maana yake ujinga. Total ponse umekaa tumaini, na kesho niko kwa mganga, tumaini yetu ni kwa Bwana. Hata tumaini haelewi. Mungu kone nisikia. Kumtumainia Mungu ni kukaa kwenye imani yake. Hatuna imani nyingine. Tunatembea na neno lake. Tunaishi na sheria yake. Tunapomwita na itika hai milele. Maana unajuliwa na mbingu za Baba. Kwa hiyo unatembea nao, unajulikana wewe ni wa mbinguni au kuzimu. Hapa tulipo, anayeelekea kuzimu na safiri kwenda huko anajulikana katika roho. Na anayesafiri kuziona mbingu za Baba anajulikana. Yale anayoyaishi, yale aliyoamini, yanayatenda, yanamwelekeza anakoenda. Wala kila mmoja anaelewa anaenda wapi, alionayo. Wewe ukoje mtu wa Mungu? Toka lini uanze kudanganya mdomoni kwamba namwamini Mungu wakati unachokiamini kingine? Watu wako kwenye maigizo, wako kwenye miungu. Bwana anasema kila atakayeniamini mimi hatatayarika. Tunamwamini mwenye anga, nyakati na majira, na amuru mawingu haya yanakwenda kwa uwezo wake. Tunatembea na neno lake, tunaishi na hiyo imani. Tunapomwita anaitika, unajulikana kwake, unaishi kwake, ni mali ya Bwana, maana unaishi naye. Wengi wameibiwa, wengi wametekwa, wengi wako vifungoni, wengi wanaendeshwa na Ibilisi, na huku anataja Yesu mdomoni. Geuka, Bwana, rejea leo, toka kwenye huo udanganyifu, toka kwenye hayo maagano uliyo nayo. Moyo wako ni shahidi unakujua. Wala maigizo usifanye hata kusaidia. Mtu amekataa kumwamini Mungu, kumwamini Kristo na kuishi kwenye imani yake, ujue ndugu yangu unajidanganya na kujiangamiza nafsi yako mwenyewe. Yaani ungegeuka kusikia Injili. Anasema wamwiteje wasiyemwamini? Ni mambo ya ajabu. Mtu anaita Mungu ambaye hajamwamini. Ana miungu mingine, ana maelekezo mengine. Kuna hivyo mafundo, mishia watu mama mishale. Zamani mimi nilikuwa sielewi kurusha mishale fanyeje? Kipindi nakuwa alikuwepo mama mmoja alikuwa jirani. Yule mama mtao tulikuwa tunamuogopa. Hata ukipita na mtoto, ukipita naye tu unafika nyumbani mtoto kilio sio kilio, hutalala. Basi tayari amesharushiwa. Watu wana vitu vya ajabu vya kutisha. Ni maonezi tu kuonea wengine, kufanya vitu visivyofaa mbele za Mungu. Mpaka lini hayo maisha ulio nayo mwanadamu? Mpaka majirani wote wakuogopa. Ni nani wewe uliye kama majirani wakuogope? Kuendesha watu wa Mungu wakae kwenye shida. Na mtu wa Mungu okoka, tubu. Toka kwenye hayo maonezi. Yaani wanaelewa kabisa hapa mama hatari hapa. Ndio kanatusumbua, kanachukua unga wengine. Saga unga siku tatu imeisha, yeye mpaka unaweka nafunza. Mpaka lini hayo maisha? Mwizi tapeli wewe rohoni. Tunahubiri Injili ndiye anaishukia na Injili. Yaani wanasema watu usemwe ili ukahukumiwe huku umekataa. Mpaka lini hayo maisha? Mtu analima hata viazi, ameshachukua shambani viazi. Unaona yeye amechanua majani. Mimi mama yetu ni vyote. Wewe acha wizi ulio nao. Acha wizi. Toba, acha uchawi ulio nao. Acha uchawi. Kwenye dini amevaa na hirizi ya dini sasa. Mpenda Yesu, mpenda Yesu mwizi wewe. Anaiba eti na teknolojia ya kipepo. Nilima viazi, nilipata nini sasa? Juu huku yamechipua majani. Yaani unadhani humu chini kichimba maviazi ni kama nitachukua kama majiwe. Chimba sasa, sisimizi na mizizi minene. Sikupata viazi. Nikamuuliza mama mmoja jirani. Sasa nini tena? Asema ulipandia nini? Nasema nilipanda tu. Niko kwenye dini kama wewe. Mpaka saa hizi wanakuchukulia unga. Hata mchele ukinunua ukae. Tunakuhubiri ukoko umeng'ang'ania dini. Ya nini sio kwa? Na mimi nilikuwa na dini kama wewe. Ni dini ya nini? Mimi nilikuwa nanunua mafuta, sijawahi kununua kama kipindi kile. Na wakati huo na watoto tuwili tu. Kamoja nanyonyesha, kingine kanatembea.
Lakini mifuko ya sembe usiseme. Mimi nadhani waliweka kabisa mtandao kama mpira wa kuvuta unga, kuvuta mchele, kuvuta. Wachawi acheni uchawi. Acha nguvu za giza hizo. Mpaka ndani mnapakanta na mume wewe, uchawi umegawia watu. Kumbe chukua. Ndoo nilijaza korido ndoo za mafuta. Saa hizi nanunua hata lita 5 mafuta. Ni jambo la kushangilia na kufurahi. Maana hakuna iba. Utaibiwa mpaka lini ndugu yangu? Utateswa mpaka lini unaibiwa hivyo? Umeng'ang'ania dini sio kuokoa. Bado shetani anaweza kufanya anavyotaka kuonee. Nikalima hivyo viazi hamna kitu ndani. Jirani anasema, huku hatupandagi hivi hivi. Sasa tukianza kulima mwakani unione nikupe dawa. Eti ufalme mmoja unafitirika. Sio atatafuta dawa nyingine zaidi ya hii, kubwa zaidi ya hii. Nikasema nianze tena uchawi wa Kisukuma. Niache tu maviazi, nikaazimia moyoni. Nikasema sasa nisilime tu. Yaani ni sasa nianze tu kupandia dawa. Mimi sijawahi pandia hata kama nilikuwa mpagani. Mwana dini typical. Niko toka. Sijawahi pandia madawa eti nije nijifunze sasa. Niachane nayo hayo maviazi. Na baada tukinunua nachukua vile vile. Komesha mchawi ni Yesu. Na Yesu akiingia ndani ya moyo wako, mama yangu komesha. Akiingia ndani ya moyo wako, kijana ni komesha Bwana. Kwenye ndoa Yesu ni komesha. Akiingia ndani ya moyo wako uko salama. Utaonewa mpaka lini? Utaonewa mpaka lini? Mimi nilifika Misungwi, yaani walikuwa wananisomea hata wasimbe tu wasema wewe wewe tukuachie famasia wewe. Haiwezekani. Wanachukua macho macho mme hivi. Kama anavyochukua mume wako wewe. Ndugu zangu, tuendeni kuamini Mungu. Acha kukataa Mungu. Uko kwenye maangamizo tu. Siku moja kuja kumchukua ndani. Wewe acheni nyinyi. Acheni uchawi huo mnaotesa ndoa za watu. Nikasema sasa sirudi. Nisilime tu maviazi, niachane nayo. Nitakuwa nanunua tu kwa Wasukuma tu. Nimeazimia moyoni. Si nikampata huyu mwanaume sasa. Haleluya! Wote tuko salama na mwili wakimwamini Yesu moyoni na kukaa kwenye imani yake tunakuwa salama. Bwana unalinda kushinda kwa dunia hii. Hapana uchawi wala uganga juu ya Israeli, hakuna cha chini wala nyamkeo, kwake tunakuwa salama. Sasa hivi nakata mpaka mchembe. Jamani, hata mchembe na magunia ya mchembe kwangu. Yesu ni mzuri kweli. Kwa Yesu hakuna cha dawa mizizi. Kwa jina la Yesu napanda malando tunaivisha. Hakuna anayegusa, niko kwenye imani hiyo. Wewe niambie sasa unavyochezea. Mpaka lini hayo maisha? Unang'ang'ania dini. Mtu atataka dini kakufichamo na mimi nisalilage hapo. Hapa nasema nikipata shida watanisaidia. Nenda kwa Yesu ndiye akusaidia na shida hizo nazo. Sio kwa watu. Moyo uwekeze kwake. Kubaliana na yeye. Tembea na maagizo yako kwenye imani hiyo ambayo itakuokoa usionewe. Cha kwanza naondoa dhambi. Bonus zingine tunapata hizi. Ukinunua mafuta unakula wewe na watoto wako. Mchele unamaliza mwenyewe. Sio wewe hivi unavyopika. Kilo hii unamaliza usiku huo. Tena mnapokula kama mnasukumana. Kuna mmoja ambaye anashuhudia, wametenga chakula, wanapokula ni kama kuna majitu mengi wanasukumana. Nashangaa umeisha dakika ngapi? Hata kushiba hawajashiba. Ndio maisha ulionayo. Iko imani inayoweza kukuokoa mwanadamu kawa salama. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kiingia kwenye imani yake atakuweka huru mbali na maonezi, mbali na vifungo Bwana, mbali na laana na madhara. Kwake tunakuwa salama. Haleluya. Anasema kila anayemwamini yeye hatatayarika. Toka kwenye imani ya uchawi na uganga. Acha wizi ulionao. Mtu mwenyewe anayeiba vya mwingine ukimkuta ndala yenyewe amefunga na lisempe. Unadanganya tu na shetani wewe. Bwana mama mmoja Mbeya alikuwa anachukua mahindi ya watu, akijaza mahindi kwenye kieni anauza tena, atakuja tena wakati mwingine tena yamejaa. Mpaka alikuwa na mapaka. Muone maisha alionayo. Anatembea tapeku. Eti shetani ana faida gani? Si uongo tu, tunazingaomba uongo haya. Na mtu amekaa kwenye mahali maelekezo sasa. Eti ni kama ana faida, faida gani? Uongo tu. Yaani hata ukimwona unamhurumia alivyo, huyo anaiba vya watu.
Mpaka lini hayo maisha yasiyofaa? Njoo kwa Yesu leo akuokoe, ukawa salama Bwana, toka kwenye hizo imani za upotevu. Iko imani aliyoileta Baba wa Roho, ni mwana wake wa pekee Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Yote wanaomwamini wawe salama kwake Bwana. Tumetembea na imani ya Kristo, kwake tunakuwa salama roho na mwili. Unakuwa unatembea naye, unaongozwa naye, unaishi naye. Wewe ukoje? Ni shahidi. Eti unaongozwa na Yesu, ndio maana unataja Yesu. Mambo unayofanya sio yake, unayowaza sio yake. Hata kikosea watu wamenuna, unadhani umeweka masumu mdomoni, mpaka kwa mume wake ananuna. Pepo zimekuja za ukoo, mama ana mama je, hapa kanaanza kumwambia mume, nenda kwa yule msimba aliyekusemesha jana. Ndio maisha ndio nayo. Anaanza kwa sasa, nitakayeje na mtu kama bundi? Acha tu nikatafute yote watanipembeleza. Anakutana na makahaba sasa yenyewe anajua yeye anafanya biashara, linambeba na kwenye mapaja sasa. Umeumika. Maliza kabisa hiyo ndoa. Si una Yesu, unadhani Yesu, unadhani shetani anakufanyia? Unajimaliza mwenyewe kutokuwa na Mungu. Ni kununa nuna kila wakati. Eti asikwazo. Ukija kwenye hii imani anaondoa makwazo. Tunafurahi katika Bwana hata katika adha na uzia. Unasikia kusamehe moyoni, sio haya madudu unayofanya wewe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, unisamehe kama hujawahi kusamehe. Yeye anaweka roho ya kusamehe ndani ya mwanadamu aliyeamini kwake. Unaachilia hata mna kukosea, unasikia kusamehe. Tena unasamehe moyoni. Sio haya maigizo ulionayo, sio haya maisha ulionayo, wala sio salama. Utashinda unavunjisha miji. Tena ukitoka kwa huyu unasema afadhali ningebaki naye yule watano. Shetani atakutesa afu mwisho wake jehanamu. Maana hizo pepo zikija hivyo, mlango wa hizo pepo ni kuvunjisha mji. Zinaanza kuongea na hizo zazi, achana naye. Unambembeleza nini? Alikuwa na neno saa 62, mnachoka mno kuongea. Saizi kila mtu kivyake. Wanaanza kuingia mlango huu kila moja. Amelala kitandani, yeye analala chini. Unadhani una akili? Kumbe zimefuse. Umeibiwa. Umetekwa. Wenye na Mungu sio hivi. Kesho yako unashangaa naenda kununua vyake mnadani. Napanga nguo. Nimechoka. Nimevumilia hamna. Niende tu kwetu. Nikapumzisha akili. Pumzisha akili kuingia kwa Yesu. Sio kwenda, sio kujipangia. Yuko Yesu aliye hai. Ukija kwake tapata roho na usiri. Bwana anatupa roho ya kusamehe na ushinda ubaya kwa wema. Hatuhesabu mabaya, kwake tunakuwa salama. Pumziko sio kuvunjisha mji. Pumziko ni kuingia kwa Kristo mzima mzima kwenye imani yake, sio kuvunja mji. Anajitesa mno, umejaza mafaili ya makosa na huyo huyo mzee wa kanisa eti msikize sa mdomoni, yaani nimevumilia mamichi haya, usiende bati limefunikwa hivyo, watu wanaingia, kuna mambo nayo wewe usiye na Mungu. Acha inji zako mbovu hivyo, amekushinda, huna Mungu. Anamwambia mwingine hivi, unaona watu anatembea wawili, wewe acha kama miji nipumzike tu. Uongo. Umepumzika hivyo wewe ndio umejitwisha msalaba mara mbili. Yaani pumziko liko kwenye kuingia kwenye imani ya Kristo, kuishi na neno la Mungu tu, sio kuvunjisha mti, sio kujitenga unavyowaza hivi. Mtu yeyote anayeenda kinyume na hii imani hajawa salama, hana pumziko. Utatwisha mizigo na shetani mikubwa kuzidi ile. Nikwambia njia moja tu, ni kurudi tu, tubu, acha uovu. Acha maigizo kujiingiza kwenye maadili. Yaani amua kwamba nimekosea, nirudi nitubu, nitengeneze. Huko ndio kuna pumziko, huko ndio kuna usalama. Kuingia kwenye imani ya Kristo na kuanza kuitendea nini kazi, ukamwite yeye tajiri anayewapa wote wanaomwita. Shida iko kwenye ndoa, tunamwita yeye. Shida iko kwenye ujana, mwite yeye, tamaa zikatwe. Shida iko kwenye ubinti, mwite yeye, ni tajiri. Shida iko shuleni, mwite shuleni, anavyo vyote. Tajiri anawapa wote, kila mmoja sawasawa na uhitaji wake. Wewe ukoje mwanadamu? Unamwitaje usiyemwamini? Unamwimbiaje usiyemwamini? Unamsifuje usiyemwamini? Umepeana na vyeo, mzee wa kanisa na huyo huyo mhubiri, unahubiri nini wakati hujamwamini? Si ni uongo tu, upotevu tu, kweli haimo. Yuko Amejaa neema na rehema, wanaotubu na kugeuka. Heri umetubu leo, heri umegeuka leo. Wengine hata saa hizi anawaza kuvunjisha mji mle ndani, hata mume wake amekuwa shoti kulia. Kuna mmoja alikuwa anasema mpaka mdomoni, yaani yule mimi mwanaume nishamtupa kwenye mlima ule kule mbele. Ila wanaingia nyumba moja, yeye aliongea kisafu, yule mwanaume nishamtupa mlima wa Mweria, ila wanaingia wote ndani, mume ashamtupa. Mpaka lini wa mama maisha hivi? Yaani mume anaishi naye ndani, yeye ashamtupa. Kwa hiyo unaishi na nani? Ndiko ni mdoli ndani. Tengeneza njia zako. Hayo uliyobeba ni mengine, sio imani ya Kristo hii. Hata kukoseeje kwa Mungu tunasamehe. Amesema tusiposamehe hatutasamehewa. Ni ndugu yako na ni mume wako, ni mzuri, hana shida. Vita vyetu si vya damu na nyama. Tunashindana na ufalme wa giza katika ulimwengu wa roho. Ni mapepo yamemvaa yeye, ni mzuri. Lazima kubali kurejea ili uwe salama. Sentensi zako za kusema umeshamtupa kwenye mlima wa Maboda kwa mkule, umekaa wewe kama mdoli ndani. Unaishi na mdoli sio mtu. Hapa anaongea mwenyewe, shamtupa siku nyingi, namhesabia huyo mtu. Shamtupa mlimani. Afu huyo eti tumaini kwa Bwana, tumaini wewe acha fumba kinywa. Fumba kinywa. Ulionayo Bwana. Mungu amekupa mume, unamtupa mlimani. Kwa hiyo unaishi na mdoli ndani. Hapo unasema unasali. Hiyo imani ya nani? Yaani unaona anavunja mji, aishavunjisha siku nyingi. Maana aishamuondoa, amemkosoa, amemwona hafai chochote, takataka, yani kama kopokopo fulani. Wakati huko nje wanampigania tena. Lakini aje kwa kweli siku nyingi sijakuwa hata uzeekaji. Wewe umemtupa mlimani. Mungu akusaidie. Pona kwa injili hii. Toka kwenye uharibifu ulionao. Tageuza wanaume kama nguo mpaka lini? Tageuza wanawake kama nguo mpaka lini? Na mwanaume hivyo hivyo naye anaweza kama anatupa mke anamtupia mlimani. Anaishi na mdoli pale. Hivi kuna Mungu hapo? Kuna imani hapo? Mungu amesemeje wawili wawe mwili? Nyie mko mwili mmoja kweli? Mmoja umeshamtupa kule. Mko mmoja. Watu wametoka kwenye imani ya Kristo, kwa kwenye maigizo. Wanaishi na maigizo. Kwa ana yeye mwenyewe anamsukumia, kamwangalia yule msimesikia kusemesha kule. Nenda kamsemesha jioni. Hapo akiondoka akasema afadhali nimeondoka, nimemsumbua. Yaani kikaa naona sikia harufu mbaya. Eti mume anasikia. Wamama vinywa hivyo, wamama mioyo hiyo, imwelekee Mungu na kumwamini Mungu. Tokeni kwenye uharibifu huo. Unasikia na harufu mbaya mume aliye Mungu akusaidie. Ulionayo hayo sio imani ya Kristo. Na hujawa salama. Tulio na Kristo tuishi hivi. Namuita my love, my honey, penzi, nakupenda mume wangu. Hata kiondoka, anaondoka na mimi, maana nakumbuka mke wangu amesema ananipenda. Wewe ukoje? Ukoje umebaki na dini? Naingia kanisani umeshavunjisha mti. Naingia wote kwenye nyumba lakini kwa viwili mmeharibiana. Kwa sababu ya kutokuwa kwenye imani ya Kristo. Na hata aliyevunja tena uchasi na yeye atakawa amehama na ndani kabisa aseme nimevumilia mama nikachoka. Acha nipumzike. Na unamsikiliza huyu badala ya kumshuhudia. Kwa umeingia kwenye mikono ya shetani ukasema shetani karibu mpaka moyoni. Si ndio haya tunaona hiyo fai. Mwayo kumshuhudia naye kwambia hivi. Mwayo kumwambia kwamba hivi ndio fanya nimeingia kwenye mikono ya shetani mpaka kwenye himaya yake, hapo umesema shetani ingia moyoni uniendeshe. Maana hiki kiko kinyume na Mungu. Na Yesu aliye hai, aliyeshinda kifo na mauti. Maana amesema wawili wakifunga pingu hakuna kutenganisha. Ni kifo pekee. Hatuwezi kusimama kinyume na neno lake, na hatupingi kwenye neno. Yeye mwenyewe ni neno. Na tukiingia kwenye imani tunaendeshwa na neno. Wewe ukoje? Rejea, rudi, pona, tubu. Acha mambo ulionayo ni kinyume na imani ya Kristo. Acha mambo unayoendea, acha unayoweka moyoni kinyume na imani ya Kristo, utakuwa salama. Na hata ukisema unaenda kuomba Mungu, hata Mungu huna na hutajibiwa. Maana wewe mwenyewe hujamwamini Mungu, unamwombea usiyemwamini. Unaendesha na mwingine, muombe mwingine. Eti wa baba mlioombe, eti mke anapika kwa mwingine, wewe anakuita mume wangu, alafu eti aombe kwako mahitaji. Inawezekana?
Sawa na wewe ulivyo. Unataja Yesu mdomoni, nafsi yako inatenda ya mwingine. Afu Yesu nisaidie, shida hiyo nikumbuke, toka kule kwanza unakopika kule. Njoo kwa Yesu, fanya ya kwake. Umuite, atakupa haja. Atakujibu, atakuokoa, atakusaidia. Maana huko kwake, kwenye imani yake, unaishi kwake. Haleluya. Pona mtu wa Mungu leo. Toka kwenye uharibifu ulio nao. Ndugu zangu, hatuwezi kumuita tusiyemwamini. Na mtu yeyote aliyeingia kwenye imani ya Kristo huwa yeye, yani yeye hana michanganyo. Yaani ni pure original. Waweza kununua kitenge kinaitwa Bumba Wax, lakini hakuna wokovu Bumba. Unatema unatupa kule. Unabaki mzee wa kanisa, jina ni nani? Mchungaji, si pasta. Pasta haina shida. Ya Kiingereza sawa na Kisafa tu. Kisukuma ni lugha tu. Tapeana sifa ya utukufu wenu wenyewe, lakini Mungu ameondoka na hamna Mungu, maana mnaishi na dhambi. Mungu akusaidie ulisikie. Geuka. Huwezi ukamwita ambaye hujamwamini. Lazima uingie kwenye imani yake. Utenda na kuenenda sawa na neno. Imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Haiwezi kukuokoa. Kwa chukua hatua leo. Bwana akusaidie. Ingia kwenye imani ya Kristo. Yeye ni tajiri kwa wote wamwitao. Kila mtu anampa sawasawa na uhitaji alio. Simama kwa miguu yako miwili. Nafsi yako ni ya Bwana. Pita mbele ya jukwaa. Amini Bwana amesema nao kwa muda mchache. Angalia moyo wako. Angalia imani inayokuendesha. Je, uko kwenye imani ya Kristo? Ili ukamuita kuokoe. Sema yeye ni tajiri kwa wale wanaomwita. Kila mmoja anampa sawa sawa na haja aliyo nayo. Lakini ni kwa wale walioingia kwenye hiyo imani. Haleluya. Naomba watoto jamani, msiwache tu, waangalie, msogee mbele ya jukwaa. Fumba macho yako. Naamini Bwana amesema nawe, moyo wako ni shahidi. Pitia hili neno jioni ya leo, uingie kwenye hii imani inayoweza kukuokoa. Kawa salama, katembea kwenye njia iliyo sawa, kwenye njia ya uzima, kwenye njia iliyo sahihi. Lazima kuwepo kwenye imani hii. Fumba macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, jioni ya leo umesema na uumbaji wako kwamba utamhitaji siamini, nasi na roho hii Yehova, ingie kwenye imani yako ili akuite wewe uliye tajiri kwa wote wamwitao. Kwa jina la Yesu Kristo nasimama kinyume na kila imani za adui kwa jina la Bwana aliye hai. Nabomoa navunja imani za uchawi na uganga, ninazilipua moto kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Kwa kila aliyesikia Yehova, achilia neema jioni ya leo, kubali kuingia kwenye imani ili nafsi iokolewe, pate uzima utokao kwako kwa damu ya Yesu Kristo. Maana umesema kila kuaminie hata tayarika kwa jina la Bwana aliye hai. Moyo na nafsi Jehova, thibitisha neno hili jioni ya leo, liwe wokovu na uponyaji, liwe uhai na uzima wa kurejesha moyo huu, wa kurejesha roho hii, ingie kwenye imani iliyo salama kwa jina la Yesu Kristo. Kuhimidi na kubariki Mwokozi, shangilia na kuinua Baba wa roho, umetenda makuu na mema kwa kila mmoja aliyesikia na kupokea. Pokea sifa, pokea heshima na utukufu, maana umetenda utukuzwe katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Kiomba na kushukuru, wote tuseme amen.